Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
So tunakubaliana this time around tuzo za Trace zimekuwa mbovu mbovu kupindukia, and of course I don't know ni kitu gani naweza nikakizungumza kibaya zaidi kwa namna ambavyo Trace wametu disappoint kwa huu msimu. Kusema kweli tu, huu msimu ambao umefanyika Zanzibar, hii awamu ya pili ya tuzo za Trace, wamezingua vitu havijaenda proper, yani kuna namna hawakujipangilia kwenye vitu vingi sana. Tuzo zimekuwa zina vipengele. Ule msimu uliopita ambao walifanya Rwanda ulikuwa noma, ulikuwa noma kinoma noma, waliua sana, lakini sasa hivi wametu disappoint sana. So moja kati ya kitu ambacho kina trend sasa hivi huko kuhusiana na tuzo za Trace, japokuwa zimemalizika, ni kuhusiana na category ya kanda, ni category ya Best Artist in Tanzania, Best Artist Tanzania. Naomba unisikilize vizuri hapo, na hichi ndo kipengele ambacho Trace walikiweka kwa kanda ya Tanzania. Hakukuwa na best male artist na hakukuwa na best female artist. So before hawajaposti Trace kwenye ukurasa wa Instagram, ilitoka listi ya washindi, na miongoni mwa washindi ambao walitoka, Nandy ndo alijulikana kama mshindi wa Best Artist Tanzania, na kuna baadhi ya page waliiposti hapa Tanzania na kumsifia Nandy na vitu kama hizo. So baadaye Trace wamekuja kuposti kwenye ukurasa wa Instagram. Walipokuja kuposti, wamemposti Jux ndo kama Best Artist Tanzania. Unanisikiza vizuri hapo, eh? Jux ndo alipostiwa kama Best Artist Tanzania. Then wakakaa kidogo, hiyo posti wakaifuta. Mgogoro kwa mkubwa sana. Mashabiki wa Nigeria, unajua Jux kaoa kule Nigeria, walianza kumind na kucomment kwenye page ya Trace mpaka wakafunga comment kuhusiana na hiyo issue. So sasa hivi wamekuja tena wameposti kwenye ukurasa wa Instagram, wamekuja na vipengele vingine ambavyo havijapigiwa kura na havikuwepo kwenye category za tuzo za Trace, ambapo Jux wamekuja kumposti wamempa Best Male Artist Tanzania na Nandy wamemposti wamempa Best Female Artist Tanzania. So you can imagine, labda kuna namna vitu havikwenda sawa au alikosea kuposti kwenye ukurasa wa Instagram, lakini kukosea huwezi ukakosea tu hivi hivi. Unaandaa posta, unaweka picha, unaandaa na jina la mshindi na unaweka, unakosea vipi? Labda kitu ambacho naweza kuguess, labda kura zilifanana na wakaamua kubalance mzani. Sasa yani I don't know, Trace wametudisappoint sana huu msimu, wamezingua kinoma noma. Kwanza kwenye swala la performance, namna ambavyo vitu walivyoanza mapema kuhusu ile show yao ya Zanzibar, vitu havikupangiliwa mapema na ndio maana hata show ilichelewa. Kwanza mimi sijai kuona kwamba mpaka tukio linaisha washindi wa kategori fulani hatujawajua ni wakina nani na hawajapewa tuzo pale juu. Tuzo zinakuja kupostiwa kwenye kurasa za kijamii na ndo mistake kama hizi zinajitokeza sasa hivi. Na nimeona management ya Jux ilimind baada ya kufuta ile post of course, lakini baadaye post ndio imekuja kupostiwa sasa hivi, na sasa hivi imepostiwa kwamba ni best male artist na hivyo vipengele havikuwepo. Sasa swali ni kwamba Jux na Nandy walikuwa wanashindana na nani kwenye hivyo vipengele? Kwa sababu kwenye tuzo ya best artist Tanzania wanawake walikuwa wawili tu, ni Nandy pamoja na Zuchu. Kwa maana kwamba kwenye best female Nandy alikuwa anashindana na Zuchu na Jux alikuwa anashindana na nani? Hilo ni swali pia ambalo mimi nimejiuliza kuhusiana na tuzo za Trace za sasa hivi. Kusema kweli, kuna namna vitu havijakaa proper kabisa. Trace wametudisappoint, inabidi wajaribu kuweka utaratibu wao sawa, management yao ikae vizuri. Na unajiuliza hivi sasa hivi wanavyoposti wanakaa kama timu au ni mtu tu yupo ghetto anaamua kujipostia hizi tuzo na kategori zake? I don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kama mdau wa burudani niko hapa kulizungumzia hili swala ambalo limewakata mashabiki wengi sana. So wewe kwa upande wako unaweza kuniandikia hapo kwenye sema comment, umelichukulia vipi hili swala Trace kuzingua kwenye category ya kanda ya Tanzania? Let me know in comment section, niandikie hapo. Make sure to subscribe au vipi bwana? Info One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.